Ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa haki. Mwenyezi Mungu ambaye hafi, hakuzaa, hakuzaliwa, wala hana mfano wa kitu chochote. Pili, namuombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja, jemedali wa umma huu, kipenzi cha Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vile vile nawaombea rehema na amani ziwashukie mitume wote wa Mwenyezi Mungu, kwani ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wasalam ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin, na amani juu ya mitume wote wa Mwenyezi Mungu, kasoro Paulo, kwa sababu Paulo hayuko katika ratiba za mitume. Na amani iwe juu ya manabii wote, amani juu ya Adam, amani juu ya Idris, amani juu ya Ibrahimu, amani juu ya Nuhu, amani juu ya Yakub na kizazi chake Nabii Yakub. Sisi kama Waislamu hatutofautishi baina yoyote katika manabii wote, tunawaamini na sisi tumenyenyekea katika amri za Mwenyezi Mungu. Na manabii walikuwa ni wengi, na sio lazima wao wamesimuliwa katika Qur'ani. Kuna wengine hawakuelezwa katika Qur'ani, msomaji 40:78. Lakini kusemekana hawakuelezwa katika Qur'ani sio kumaanisha ati Paulo alikuwa miongoni mwa wale ambao hawakutajwa. Paulo hayuko popote, hapatikani. Teremka chini.
40:78.
40:78 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako wewe Muhammadi,
wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao,
wengine katika hao manabii tumekusimulia majina yao na habari zao.
na wengine hatukukusimulia.
Na wengine hatukukusimulia. Kwa hivyo manabii walikuwa wengi, idadi haswa ya manabii hai, japokuwa kuna wanazuoni wana estimate wanasema ilikuwa 124,000. Manabii wengine tuna habari, wengine hatukusimuliwa habari zao. Na nimesema point to note kuwa kuna manabii hatukusimuliwa habari zao haifanyi Paulo kuwa miongoni mwa manabii ambao manabii. Na aya ya Qur'ani katika sura ya pili aya ya 79,
Qur'ani 2:79 inasema hivi.
2:79 inasema nini?
Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
2:79. Safi.
Basi adhabu kali itawafikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao,
Basi Mwenyezi Mungu hapa analeta fatwa, yaani hapa analeta hukumu. Hii ni fatwa ya Allah, anasema adhabu kali itawadhubutukia kila wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema
kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
ndio.
Hao wanasema uongo huo.
Hao wanasema uongo huo.
Ili
Paulo ako na vitabu 27 ndani ya Biblia, pia ana vitabu mingi sana. Wakorintho wa kwanza, wa pili, Wakolosai moja, wa kwanza, wa pili, kitabu cha Warumi, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili. Huyu ameandika vitabu nyingi tu, kisha anadai kwamba zimetoka kwa Mungu kwa sababu ameandika na mkono wake mwenyewe. Filemoni 1:19.
Filemoni 1:10 inasema hivi.
Filemoni 1:19, kitabu cha Paulo pia hicho. Ndio, Filemoni 1:19.
Filemoni 1:19 Inasema mwalimu, nitasoma kitabu cha Filemoni 1:19.
Safi. Ndio. Ndio.
Mimi
Mimi alafu baada Paulo hapa hatuzungumzii mtume mwingine. Leo twazungumzia Paulo kama ni nabii au la. Hakuna mwingine, hatutembei kwa mwingine. Teremka chini.
Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe,
Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
mimi nitalipa.
Mimi Paulo ameandika mwenyewe na yeye atalipa. Qur'ani imesema adhabu kali itawadhubutukia wanaoandika kitabu kwa mikono yao wenyewe. Msomaji, Yesu anasemaje kuhusiana na huu uandishi wa Paulo?
Mwalimu
Twende katika kitabu. Hii mfilisiko, kwani hii kanisa ina msomaji?
Mwalimu
Shika muda wangu mshindwe katika jina langu.
Rivasaika,
Hii kanisa inaonekana ime au
ongeza mic ama ongeza betri.
sawa sawa.
Haya.
Changamka kijana. Ndio. Yaani wewe unatangaza vita na hujajiandaa. Huna silaha. Mtihani. Ama unaalika wageni.
Alafu unawatafutia chakula kwa jirani.
Hata mwalimu.
Msomaji, Yesu anasemaje kuhusiana na huu uandishi? 5:20 kitabu cha Mathayo.
5:20 Mathayo inasema hivi.
5:20 Mathayo.
Inasema
Mtoto mdogo wa Paulo ameingia. Teremka chini.
5:20, maana nawaambia ya kwamba
Ndio. Yesu anasema, maana nawaambia ya kwamba
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo.
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Kwa hivyo Yesu anasema inafaa haki yetu izidi waandishi na Mafarisayo. A, Paulo ni mwandishi, B, pia Mfarisayo. Msomaji, Matendo ya Mitume 23:6.
Mwalimu,
Haki yetu tunatakana tuwe werevu kumshinda Paulo.
23.
23:6 kitabu cha Matendo.
23:6.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu, 23:6.
Inasema nini? 6 Matendo ya Mitume. Ndio.
Inasema 6, mwalimu, nimefika.
Inasema nini? Aha.
Paulo alipotambua kuwa sehemu moja ni Masadukayo
Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo
na sehemu ya pili ni Mafarisayo,
na sehemu ya pili ni Mafarisayo,
akapaza sauti yake katika ile baraza,
Paulo akapaza sauti yake katika lile baraza,
ndugu zangu, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo
ndugu zangu, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Paulo moja ni mwandishi, pili ni Mfarisayo. Yesu anasema haki zetu zisipozidi haki za waandishi na Mafarisayo, hatutapata uzima wa nini?
wa milele. Mwalimu
Kwa hivyo Paulo ni Mfarisayo, pili ni nani? Ni mwandishi.
ni mwandishi.
Yesu anasema nini tena kuhusiana na Mafarisayo? Sifa za Mafarisayo ni zipi? Twende kitabu cha Mathayo 23:11.
Mathayo 23:11 inasema hivi,
11. Kwa kauli ya Yesu tunamtoa Paulo kwa utume. Teremka chini.
naye inasema naye aliye mkubwa.
23:11.
Mathayo 23:11 inasema
Aha. Ole wenu waandishi na Mafarisayo.
13, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki.
Ndiyo. Ole wenu kina nani? Kwa hivyo kwa kauli ya Yesu, ukisikia mtu ni mwandishi tena ni Mfarisayo, ujue huyo ni nani?
Anakuwa mnafiki,
Na Paulo ni mwandishi na ni nani?
ni Mfarisayo,
Kwa hivyo kwa kauli ya Yesu, Paulo ni nani?
anakuwa mnafiki.
Hivi itawezekana awe nabii na tena ni mnafiki? So hiyo ni kauli ya Yesu, maneno ya Yesu. Na ikizidi zaidi, Paulo tukiangalia, japokuwa mtaumwa, lakini ni hivyo hivyo, lazima ukweli usemwe. Mtume anasema kulul haq walau kana mura. Ni kwamba Paulo alikuwa Mkatoliki. Msomaji, Warumi 1:7.
Mwalimu, Warumi 1:7, Warumi 1:7.
1:7. Imani yake ilikuwa ya Kikatoliki. Sasa niambie kama kuna mtume alikuwa Mkatoliki. Teremka chini.
Kwa wote walioko Rumi,
Kwa wote walioko Rumi wanaopendwa na Mungu,
wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
ndio, aha, ndio, ndio, aha, ndio.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima
Kwa nini? Aha, ndio. Kumbe imani ya Warumi ndiyo Paulo alihubiri katika dunia.
nzima.
Pili, kama Paulo atakuwa nabii, atakuwa nabii kwa kila nani? Msomaji, twende Wagalatia 2:7.
Mwalimu,
Kama wewe umefanya hivyo, Paulo sio nabii wako. Na ndio sisi leo tunasema Paulo sio mtume wetu. 2:7 Galatia, maliza.
bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili
Bali kinyume cha hayo Injili. Kwa hivyo Paulo amepewa injili ya wasiofanywa nini?
wasiotahiriwa,
Kwa hivyo yeye Paulo kama Atakuwa ni nabii ni kwa wale ambao hawafanywi nini?
Hawatahiriwi.
Na sisi Waislamu tumefanywa nini?
Tumetahiriwa mwalimu.
Kwa hivyo Paulo sio nabii kwetu, kwa sababu unabii wake ni kwa wale ambao hawakati. Tutarudi katika ribato, tutaangalia zaidi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, asante kumi kumi. Okay, asante, tushukuru mwalimu kwa kuweza kujenga mada vizuri. Wakati huu tutampea mwalimu wa Kikristo na ndipo naye aweze kuendeleza mada hiyo, tuweze kuelewa, je, Paulo alikuwa mtume?
Haya, nashukuru sana bwana kwa nafasi ambayo unipatia, na pia niweze kuomba radhi kwa kuweza kuwa kuchelewa, kwa sababu hizi vitu tunasafiria vingine madereva hawana leseni za kuendesha magari, kwa hivyo unapata unasimamishwa, inabidi utafutie njia mbadala.
Sana.
Kwa hivyo si kwa hiari. Haya, nashukuru. Anasema ana gari, lakini hata hivyo mwalimu, kitu nimemfurahikia sana kwa sababu leo anasema Paulo ni Mkatoliki, sawa eh?
Naam. Ni Mkatoliki. Jana
Jana mwalimu wake Yahya almaarufu Yesu Mweusi alisema Paulo alikuwa Muislamu lakini mnafiki.
Yahaya. Lakini mnafiki.
Sasa elewaneni hapo kando, sio mtuambie au atuambie kweli kwamba Uislamu ni Ukatoliki ulioboreshwa, hapo tutamuelewa.
Hata yeye anarekodi huyu.
Alirekodi, lakini nafikiri ataifanyia uhariri wa hali ya juu. Sasa kisha alisema hivi, kwa sababu Paulo aliandika hastahili mtume, sawa mwalimu eh?
Naam. Naam mwalimu. Ehe. Kuwa ewe ndio.
Kwa mkono wake mwenyewe. Sasa kwa kauli hiyo nafikiri amefuta watu wa manabii wote.
Kweli.
Tuanzie na Musa 17:14 kitabu cha Kutoka.
Kutoka Paulo aliandika sahihi nabii 17:14 Kutoka inasema, Bwana akamwambia Musa,
Ndio. 17:14. Ndio. Bwana akamwambia Musa.
andika si nabii.
Kwa hivyo yeye si nani? Aya. Kwa hivyo kama kuandika inakufanya siwe si nabii, kwa hivyo hata Musa si nabii.
Si nabii.
9:10 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 9:10 inasema 9:9 9:10 inasema,
Ndio. Hata Mungu ni mwandishi.
na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji.
Musa. Ndio. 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 Naam.
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe.
zimeandikwa kwa kidole cha Mungu.
Na kwa hivyo Mungu mwenyewe mwandishi, hivi tuseme kwa maadamu aliandika hafai kuwa Mungu.
Kwa tafsiri yake.
Yaani hizi ni hoja dhaifu, yaani hoja zisizokuwa na msingi.
Aya moja tu, Paulo si mtume.
Ndio. Mimi nimengoja karibu na sinzia. Mwalimu, sasa hebu tuangalie aliyeyasema, kwa sababu hata nafikiri hata zimeisha.
Nipo wa
Kwanza alipomalizia alinifurahisha, Wagalatia 2:7.
na wewe unasema Paulo si mtume na unasoma Galatia,
Wanasema Wagalatia.
kitabu cha mtume kiato kidawa.
Yaani baniani mbaya hapo sasa.
Ngapi wa Galatia ngapi?
2:7 aliyeisoma.
Warumi, wa Korintho, wa Galatia 2:7.
Ndio. Alafu akasema wao wanatahiri kwa andiko lipi kwenye Qur'ani?
Sasa Paulo alipopewa utume alikwenda wapi?
Hapo sasa tunaelekea hapo 2:7.
2:7.
Ndio.
Ewe Ibrania,
Wagalatia.
inasema mwalimu, njoo nikusome 2:7. Inasema bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa Injili ya wasiotahiriwa.
Ndio. Ya. Kwa hivyo Paulo anasema alipatiwa injili ya wasio.
Tahiriwa.
Sasa hao wasiotahiriwa wanapatikana wapi? 1:17 hapo Wagalatia.
Hapa hapa tu waliosiotahiriwa 1:17.
Ndio. Ndio Paulo anatuambia.
Wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali mimi Paulo yani nalikwenda zangu Arabuni.
Ndio. Bali wapi? Kwa hivyo wasiotahiri wako wapi?
Arabuni.
Basi kwa hivyo kuja hapo tuambie mlianza kutahiri lini. Kwa hivyo Paulo ndiye alipatia injili ya wasiotahiri watahiri, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ametahiri. Kwa hivyo wanamfuata Paulo. Hawa ni wafuasi wa Paulo kwa mlango wa nyuma. Wapi andiko moja hata kwa Qur'ani wanaambiwa tahirini?
Sana.
Andiko moja hapo kuanzia Suratul Fatiha hadi mwisho wanaambiwa Waislamu tahirini.
Hapa.
Paulo ndiye alafu akasema vizazi vyote, akaanza kuwapatia rehma na amani mitume wote,
Mimi nasubiri. Na mwalimu. Rehema na amani.
ikiwemo Israeli na vizazi vyake.
Ah.
Akasema kwa kauli hiyo Paulo hayuko.
Naam. Ewe
Sasa tuangalie Qur'ani, mbona hujaisoma 29 27 27?
29 inasema 29 27.
Ndiyo.
Qur'ani nzuri 29 27.
Naam.
Hii hakusoma. Na tulimpa kumzaa Nabii Ishaqa na kumjukuu Nabii Yakubu,
Ndiyo. Yakobo ambaye ni Israeli,
na tukaweka katika kizazi chake
Tukaweka katika kizazi cha Israeli unabii.
unabii na kupata kitabu.
Sasa kama katika kizazi cha Israeli, yani Yakobo, kumepewa vitu viwili, unabii na nini na kitabu.
Na kitabu.
Ndio Paulo kaandika, maana ni kizazi cha Israeli. Hii mbona hujaiona?
Hao hii aliona.
Wafilipi 3:5 3:5,
Wafilipi fundisha watu wazuri, mapasta watarajiwa.
taratibu tu.
Wafilipi ngapi?
Kwanza huyo akimuita Yudas Iskarioti, ndio.
Yuda Iskarioti. Wafilipi ngapi?
Lakini akiingia kanisani hawezi kusanya sadaka, maana mtihani, anaanza kupanguza panguza vitu.
Wapi? Wafilipi 3:5 inasema 3:3, maana sisi 3:5 3:5 nasema nalitahiriwa siku ya 8
3:5 ama ni 3:3? Ndio 3:5, ndio. Paulo anasema nalitahiriwa siku ya 8,
ni mtu wa taifa la Israeli
ni mtu wa taifa la Israeli, kana tena kabila ya Benjamini, tena ni Mwebrania kama Ibrahimu.
wa kabila Benyamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo
Yeye ni nani? Maana alikuwa amesoma sana. Kwa hivyo kizazi, Allah naye anasema kizazi ambacho kimepatiwa kitabu na unabii ni kipi? Cha Israeli.
ya Israeli.
Na Paulo ni kizazi cha nani?
Israeli.
Tena kabila akakutajia la Benjamini. Kwa hivyo kuja umpinge Allah ili tukucheke vizuri. Kwa hivyo Allah anasema hiki kizazi ndio kilipatiwa kitabu, ndio kwa sababu Paulo kaandika, kwa sababu Allah amemjalia kitabu, na hakuna kizazi cha Ismaili kimepatiwa hiyo, hakuna.
Sana. Kitabu ndani ya Qur'an ama Biblia.
Kuja tu popote tu basi.
Asante.
Kwa hivyo tumesema Paulo kwa kauli zake dhaifu, Paulo anasimama, alafu kisha akajibu hoja hii akasema hawajui ni mitume wangapi. 40:78 Qur'ani.
Yaani hawajui
Sasa kama hajui anamtoa kwa nini Paulo katika orodha?
aya moja ndani ya Qur'ani. Paulo si mtume.
Hapo mimi nakuwa Muislamu leo.
40:78.
Ndio.
Na kwa yakini, kwa hakika yani tuliwatuma mitume kabla yako ni Muhammad, wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia.
Ndio. Wengine ndio. Na wengine. Kwa hivyo kuna mitume wengine kama Paulo hamkupatia hadithi zao. Sasa wewe unakuja unaandika listi yako unatoa ya Paulo kwa nini? Nitakupatia sababu kipindi kingine, kwa sababu iko kwa sababu mahususi ambayo wanamtoa.
Naam.
Mwalimu, tuulize kwa Biblia.
Nipo. Naam.
Paulo ni mtume, Galatia 1:1.
Wagalatia 1:1.
Ndio.
Ehe. Inasema Yohana Matendo, Timotheo, nimeruka kidogo tu narudi nyuma.
Ndio.
Wagalatia 1:1.
Naam.
Paulo mtume si mtume wa wanadamu,
Paulo. Paulo si mtume wa wanadamu
yani wala kutumwa na mwanadamu,
na hakutumwa na mwanadamu.
bali na Yesu Kristo na Mungu, na Mungu Baba.
Nani? Ndio. Na nani? Basi kwa hivyo Paulo anasema ni mtume wa Mungu. Wewe kuja tupatie andiko moja tu, si mtume.
Paulo.
Tito 1:1.
Tito 1:1 inaitwa Tito 1:1 kabla hujafika.
Ndio.
Inasema Paulo mtumwa wa Mungu, mtumwa wa Mungu.
Paulo nani? Sasa wewe kuja usema hapana, Paulo si mtume wa Mungu, basi hapo tutakuelewa. Lakini kuja kuleta hadithi zipauko pakawa, hapo kidogo nafikiri utachekwa bure. Sawa mwalimu?
Sana.
22:75 Qur'ani.
22
Ama 72:28 nafikiri.
72 72 72 ngapi mwalimu?
28 kama sijakosea.
28. Oho.
72:28 nasema yeye, ama nianze 26.
Ndio.
Yeye ndiye mjuzi wa siri, wala hamdhihirishie yeyote siri yake
Ndio. Mungu amdhihirishie yote siri yake
isipokuwa mtume wake aliyemridhia.
isipokuwa mtume wake aliyemridhia huyu.
Huyu yeye humwekea walinzi mbele yake na nyuma yake.
Basi kwa hivyo ili uqualify kuwa mtume, Mwenyezi Mungu anakufunulia siri. Sasa tuulize Paulo, wewe siri hizi unazo? 2:2 Wakolosai.
2:2 Wakolosai.
Ndio.
Paulo, una siri ya Mungu ama huna?
Aha. Naam.
Inasema Wakolosai 2:2, mwalimu wangu.
Ndio.
Wacha nimekamate vizuri tu wa Filipi, maana kuna upepo wa kisulisuli. 2:2 Wakolosai inasema ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu Kristo.
Naam. Ndio. Aha. Ndio. Nini? Yaani basi kwa hivyo Paulo ana siri na Allah amesema ili ukiwa na hii siri wewe ndio mtume ambao nimekuchagua. Mpaka sasa nangoja Paulo si mtume. Haya.
Okay, asante, tunashukuru mwalimu kwa kuweza kuendeleza mada katika njia mzuri. Tarudi upande ule mwingine tena wa ndugu zetu Waislamu, na ndivyo dakika 5.
Hii ndio unasikia inaitwa msiba. Ama kweli kijana mdogo ulichofanya hapa ni kuja ni kama mimi Yahya leo niandike kitabu kisha nianze kujisifu. Mimi Yahya ni mtume, mimi Yahya nilikwenda. Sasa ina maana ni ushuhuda wangu mwenyewe mimi mwenyewe. Sasa katika Wakolosai, Warumi, Wathesalonike, ni vitabu vile vile vya Paulo na yeye mwenyewe.
Wanaoandika vitabu kwa mikono yao Sheikh Yusuf
Alafu na kusema ni kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukatolea andiko Musa anaambiwa na Bwana andika. Ni Mungu anamwambia mwenyewe andika. Kanisa.
1 2.
Hii kanisa maskini wetu. Ama kweli kesho tutawaletea microphone. Unasikia? Kwa hiyo hapa kuna tofauti. Paulo anaandika mwenyewe na anasema mimi nitalipa, lakini Musa anaambiwa na Bwana andika. Sisi hatuna shida na Musa. Musa aliambiwa andika. Lakini ukisoma hiyo andiko 1:19, Paulo anasema katika Filemoni, mimi naandika na mimi nitalipa. Wewe mwenyewe ndio umeandika. Paulo mwenyewe yeye kukuwa mtume anakataa. Wakorintho wa pili 12:7.
Wakorintho wa pili.
Kaomba andiko na sasa mpa andiko.
Wakorintho wa pili 12:7 inasema hivi mwalimu, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili wangu, mwili mjumbe wa shetani, wa shetani.
12:7. Naam. Safi. Ndio. Mjumbe wa nani? Haleluya. Takbir. Sasa andiko hiyo. Haya, njoo uje sasa na sarakasi. Unajua, oh, hii miiba ilikuwa vipi? Ilikuwa hivi. Mjumbe wa shetani. Hapo hapo 12 11:16 hapo hapo Korintho wa pili.
Nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
Nasema tena ni Paulo. Mtu asidhani ya kuwa mimi Paulo ni mpumbavu.
lakini mnaponijazania hivi mnikubali kama mpumbavu.
Lakini mnikubali. Huyu ndio mtume. Sasa unaona yeye mwenyewe Paulo anaweka mambo wazi. Paulo katika orodha ya manabii hayuko kabisa.
Ninenalo si neno agizo la Bwana,
Mimi katu sineni agizo la Bwana Bali
bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu.
Yeye mwenyewe Paulo analisoma, yeye mwenyewe anajiweka wazi. 7:14 Warumi.
7:14.
Unajua kijana nilitega sikio nataka niandike hoja zake, lakini naona tu oh, unajua Qur'ani sijui nini Musa aliandika. Ona tuna timing. Sheikh Yusuf alichofanya yeye akutengenezea barabara ya kwenda Githurai, na yeye akafundisha Paulo sio mtume. Sasa wewe umemfuata huko pori, umesahau malengo na mada na maksusi na lengo la kusimamisha hapa. Piga vitu mwanangu 7:14.
7:14 Warumi nasema, kwa maana twajua ya kuwa Taurati asili yake ni ya rohoni, bali mimi
Ndio. Safi. Bali mimi
Ya dhahiri, chini ya dhambi,
Sasa chini ya nini? Sasa Paulo alafu sio kuja wewe, unajua wewe amesoma 14 teremka 25, nashukuru Bwana akusubiri. Wewe teremka 25 nitaketi pale.
maana sijui nifanyalo.
Maana huyu Paulo kama taira taira hivi sijui. Tulia simalize bana andiko hapo. Kwa hiyo Paulo katika orodha ya manabii hayuko katu na wala hawezi kukua katika orodha ya manabii. Sehemu ambayo kwa Paulo na kazi yake kubwa Paulo alikuwa anafanya utabiri wa Yesu 2, natoa utabiri wa Yesu 2. 2:10 kitabu cha Ufunuo, piga vitu mwanangu.
2:10 Ufunuo.
Utabiri wa kwanza wa Yesu ni
2:10 mwalimu, Ufunuo inasema hivi, nimefika tayari.
naam.
2:10.
Naam.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Safi. Naam.
Tazama huyo Ibilisi, tazama huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani
Tazama huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani.
ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10
Tunaambiwa huyo Ibilisi atawatupa nini?
gerezani.
Tuangalie huyu Ibilisi ni nani alitabiriwa. Piga 26:10.
Matendo 26:10.
Sasa haraka haraka.
26:10 Matendo.
Alafu leo maajabu, nilikuwa nasubiri 3:9. Nilikuwa nasubiri Matendo ya Mitume, sasa sijasikia kijana kabisa katoka timing. Naam.
Nami nikafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya gereza, gerezani, gerezani.
Naam. Ibilisi atawatupa wapi? Na Paulo anawatupa wapi? Huyu Ibilisi ni nani?
Ina maana kwa maandiko ni Paulo.
Ama kweli Bwana Yesu ulikuwa huko, lakini utabiri wako umetimia. Utabiri wa pili Yesu anawaambia katika 24, 25 kitabu cha Mathayo. Piga vitu wewe.
Dakika moja.
Dakika moja, 24, 25.
24 Kitabu gani mwalimu?
25. Mathayo 24, 23, haraka haraka.
Mathayo 24 24, 23, haraka haraka mwalimu.
Naam.
24, 23 nimefika.
Fanya haraka.
Wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa
Mtu akiwaambia Kristo ako hapa
ama yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
ama yuko kule, msisadiki. Kwa maana safi. Yesu anatuambia katika 23, 24, 23, anawaambia kama kuna mtu atawaambia ametokea jangwani anajiita na msiamini kabisa, kwa sababu manabii wa uongo. Na huyu alitokea huko maeneo ya jangwani akadaisha utume, utampata katika Matendo 9:3, ati alikuta Yesu akaanguka, akaona nuru. Kwa hiyo Paulo sio mtume.
Matendo 9:3.
Usisome, naweka kiporo. Paulo sio mtume wala orodha ya kuwa katika mitume hayuko. Yeye alidaisha kabisa. Wewe jana mimi nilisema ati wewe Paulo mnafiki. Kweli aliwahi kuingia msikitini akapiga shahada ya uongo.
Okay, asante, asante mwalimu.
Alikuwa mnafiki mwisho.
Okay, asante. Haya mwalimu wa Kikristo, mada imeshawekwa, inyoroshe.
Haya, nashukuru amekuja hapa kutangazia kwamba alikuwa Muislamu. Sasa tatizo ana chuki naye kwa sababu alikuwa Muislamu akahama. Sawa mwalimu eh?
Tena ametoa aya nzuri kwamba Yesu asema atakuja manabii.
Ehe. Si manabii.
Manabii. Nzuri.
Anasahau hata Muhammad alikuja baada ya Yesu.
Kwani Yesu Muhammad alikuja baada ya Yesu ama kabla?
Hapo sasa.
Utatuambia.
Kwa hivyo ni wengi waongo. Na yeye mwenyewe ni Yesu bandia. Sasa mwalimu akasema kwa sababu Paulo amesema ni mpumbavu.
Naam.
Sawa mwalimu eh? Sasa tuangalie manabii mwingine. Unajua Biblia ni tamu.
Sana.
Sawa eh?
Sana.
69:5 Zaburi.
60 ngapi?
9:5.
60, 90 ama 60?
69:5.
69:5.
Ndio.
Nzuri sana kweli Biblia.
Aha.
69:5.
Ndio.
Inasema mwalimu wangu, inasema e Mungu,
Daudi anasema Mungu nini?
unaujua upumbavu wangu.
Kwa hivyo yeye si nabii.
Daudi si nabii.
Ya kujeni mseme pia na Daudi ni nabii wa uongo.
Yeye hajaiona.
Sasa hii ndiyo kauli ya manabii. Sawa mwalimu eh? Kwa sababu hekima yao wa baada ya kufanya dhambi ni upumbavu.
Sana.
Maana walifanya madhambi kweli. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8.
1:8.
Ndio.
Haya.
Wewe vipi?
Mada waraka wa kwanza wa Yohana 1:8.
Ndio. 8. Ndio.
Sasa huu upepo umetoka dunia gani?
Alafu akakuja kauli ya mashetani tamfundisha.
Waraka wa kwanza Yohana 8 inasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe,
Ndio. Tukisema Kwa hivyo Biblia inasema ukisema kwamba una dhambi unajidanganya mwenyewe.
wala kweli haimo mwetu.
Kwa hivyo manabii wote isipokuwa Yesu Kristo ndiye alikuwa hana dhambi, lakini watu wote ni madhambi kibao ambao wanahitaji neema ya Bwana Yesu Kristo.
Ana dhambi. Yamejaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hiyo ndiyo kauli iliyopo, kwa sababu mwalimu akasema kwamba alitumwa na shetani 1983 Qur'ani.
Nipo. Haya. Kumbe huko kwanza.
Tuende huko tumfundishe Biblia kitabu chake kidogo.
19 1983 inasema je, huoni ya kwamba tumewatuma mashetani juu ya makafiri?
83. Ndio. Inasema nini? Je, tulie, anayetuma mashetani ni nani?
Allah na mashetani kwa makafiri.
Kwa hivyo Allah anaishi na akina nani? Kwa hivyo anatuma wakina nani? Basi. Kwa hivyo kama anasema Paulo ni kafiri, sawa mwalimu, aliyetuma hao mashetani kwake ni nani?
Ni Allah.
Basi wewe kwani wewe kuona Qurani 4:136.
Qur'an
136.
4:136.
Ndio.
Qur'an 4:136.
Ukurasa wa 134.
Kweli kumbe ndio ile. Inasema hii hapa tu 34 inasema waliopewa utume kabla ya Nabii Muhammad
Nisomee maelezo yake. Ndio. Waliopewa, hii ni Qur'ani inatangaza kila aliyepewa utume kabla Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
ndio mitume wa haki.
Sasa ndio mitume wa haki. Swali wakuja watujibu. Paulo alitangulia Muhammad ama alikuja baada yake?
Mimi najibu hapa sio wao.
Sawa.
Yaani Muhammad alikuja baada ya miaka kama 500 na kitu ya Paulo.
Baada ya nani? Paulo. Na Qur'ani inatangaza waliopewa utume kabla ya Muhammad ndio mitume walioje?
Wa kweli.
Walio haki. Sawa mwalimu?
Sana.
Sasa wakuja wasema hiyo kurasa imesema uongo, tutoe.
Waandike ya kwao.
Waandike ingine. Kwa hivyo hiyo ni Qur'ani sisi tumesoma. Mwalimu, sasa tuangalie Wakorintho wa kwanza 9:1.
Nipo. Wakorintho wa kwanza 9:1.
Ndio.
Inasema
Alafu anashangaa kwa nini sikutaja andiko ambalo alikuwa nadhani nitataja. Uwanja mkubwa.
Anaingilia hapo.
Yaani umenizoea kule na kuja huku. Amepatikana offside.
Mwalimu ngapi?
Wakorintho wa kwanza 9:1 nafikiri.
Je, mimi si huru?
Je, mimi si huru?
Mimi si mtume? Mimi sikumuona Yesu Bwana wetu?
Ndio.
Nini si kazi yangu katika Bwana?
Ndio.
Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine,
Ikiwa mimi Paulo si mtume kwa wengine kama hao majamaa.
lakini ni mtume kwenu ninyi, kwa maana ninyi ndiyo muhuri ya utume wangu katika Bwana.
Maliza. Kwa maana ndio.
Hilo ndilo jawabu langu kwa wale wanaoniuliza.
Hilo ndio jawabu langu kama majamaa wanaotuuliza. Kwa hivyo nafikiri kwa hayo ni majibu kwa wale ambao wanatuuliza kwamba Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Haya, tungoje sarakasi zingine.
Okay, asante. Tunashukuru mwalimu kwa kuweza kuendeleza mada vizuri. Tutafikia wakati ambapo ni wa maswali, na leo tumekuwa na swali moja tu. Swali moja. Swali moja.
Hatukukwambia uchelewe Titus, usituangalie vibaya, tukukufanya Mkristo sisi. Swali moja hapo. Alafu amefanya vizuri huyu, kabla niulize swali, amesema kama Paulo sio mtume kwa wengine, ni mtume kwao. So kama Paulo sio mtume wetu, kwao ni mtume wao. Sasa shida iko wapi? Mbona basi muweke mada hapa eh? Na ni maneno ya Paulo mwenyewe amesema kabisa, na ni yeye mwenyewe amesema. Kwa nini sasa tusumbuane muweke mada hapa? Mngebaki tu ni mtume wenu, kwa nini mtulazimishe tu sasa mtume kwetu hapa? Si kama sio mtume wetu ni mtume wenu, kwa nini muweke mada hapa? Kwetu sio mtume, kwenyu ndio mtume. Shida iko wapi? Sisi hatuna shida. Amemaliza mada huyu msomaji, lakini kwa sababu ya faida ya wasikilizaji zaidi, Wakorintho wa kwanza 15:9.
Mwalimu, Wakorintho wa kwanza 15:9.
15:9. Alafu unaandika kitabu mwenyewe unajisifu, mimi ya haya kijana mzuri, nimezaliwa katika familia nzuri, nilishukiwa, nilipata wahi usiku, niliona Yesu akiwa anakaa kama jiwa. Yote sasa tunachukua tunasema ni ukweli.
Mwalimu,
Wapi andiko Yesu anashuhudia kwamba Paulo ni mtume?
aya inasema
Subiri kwanza, hata usisome hiyo. Wapi andiko Paulo Yesu anashuhudia kwamba Paulo ni mtume? Kila mtume alikuwa akitabiriwa na yule mtume ambaye wanafuatana. Kama ni Yohana alitabiri kuja kwa Yesu, kama ni Isaya alitabiri kuja kwa Yohana. Manabii walitabiriana, kila nabii akija anataja mwenzake atakaye kuja nyuma. Wapi andiko moja Yesu amemtabiri Paulo kama mtume? Namaliza hapo, dakika 3.
Swali zuri sana. Kisha amesema hivi, akaandika kitabu mwenyewe, akajitangazia 7 Qurani kwanza 7:157.
Naam. Wewe alafu
Kisha tuambie kitabu kilipewa manabii wangapi?
ako na sauti kama Hafiz Muhiru.
Asante kabisa. Toa andiko mwalimu wangu.
Hapa
7:157 Qurani
ambao wanamfuata mtume 58.
58. Naam.
Inasema sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
Sema ndio. Sasa huyu anayetangaza nani? Ni nabii.
ndio hakika mimi ni mtume,
Anatangaza seme nani? Nani? Huyu anayejishuhudia mtume nani?
ni Muhammad.
Kaandika kitabu yeye mwenyewe kajishuhudia. Wewe hujaona hilo?
Hapo sasa.
Mbona hujamkataa huyu? Muhammad mwenyewe alitangaza, sema mimi Muhammad. Wapi Allah anasema wewe ni mtume wangu? Toa andiko hapo.
Hapo sasa.
Unaona mwalimu
Wanasema kweli.
unajua nini? Wale maamuma hawajui naomba aya ambayo haimo.
Naam.
Hakuna aya ndani ya Qur'an Allah anasema mimi Allah nimemtuma Muhammad. Hakuna. Ile inasema qul qul qul. Nani amwambia qul? Mwalimu ameuliza swali zuri.
Ndio
Wapi aya Yesu anatuma nani?
manabii.
23:34.
Inasema msifanye msikii.
Sikiza jawabu lako hilo.
Inasema kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii, manabii, manabii na wenye hekima na waandishi na waandishi
Naam. Yesu Kristo. Yesu anatuma nini? Anatuma nini? Ndiyo. Na wenye hekima. Na nini? Yesu anatuma watu watatu hapa: manabii, wenye hekima na waandishi. Paulo alikuwa mwandishi, si mwandishi?
sana, wamesema wenyewe ndio.
Amejibiwa. Sasa ulikuwa unauliza swali gani?
Na wengine wao nyinyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu, yani misikiti.
Na wengine wao. Ndiyo. Kwa hiyo Paulo alipigwa wapi?
Misikitini.
Kwa hivyo limejibiwa. Paulo alikuwa ni mwandishi na alikuwa na hekima. Waraka wa pili wa Petro 3:16-15.
Yani alipohama Uislamu wallahi.
Akakung'utwa. Soma andiko mwalimu wangu.
Watu wanafurahisha.
Yaani andiko lipo tu, Yesu ndio kasema atatuma.
Waraka wa pili inasema, nanyi hesabini uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu,
Wa Petro 3:15-16. Na mwalimu wangu. Sasa huyo si Paulo anayeshuhudia, huyo ni Petero ndio.
kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa.
Tulia. Yesu alisema atatuma nini?
Wenye hekima, hekima yaani nabii radhiallahu anhu.
Paulo alipewa nini? Kwa hiyo Paulo ni nani? Umeelewa? Huyo ni Paulo sallallahu alaihi wasallam. Paulo. Wanaona raha sana.
Inasema vile vile kama nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo.
Naam. Katika ndiyo
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile waliyapotoavyo na maandiko mengine.
katika nyaraka za Paulo mambo hayo. Naam. Ndiyo. Naam. Ukiona mtu anapotoa maandiko ya Paulo kama wapi 12:7 wa Korintho, dakika ngapi? Moja. Wewe wa Korintho wa kwanza 12 wa pili 12:7.
Ile aliyoisoma Wakorintho wa pili,
12:7.
hatari, inasema 12:7, 12:7
Dakika moja. Sikilizeni alivyosoma ile andiko. Ndiyo.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba.
Ndiyo. Tulia. Nalipewa si nalitumwa. We vipi? Ndiyo.
Nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige.
Ndiyo, katika mwili mjumbe afanye nini? Kumbe shetani anampiga nani?
Tena kwa masinagogi ujue.
Okay, asante, tushukuru. Mwalimu kutoka pande ya Kiislamu, tafadhali gonga dakika zako hizo 4.
Ama kweli anaitwa nani? Pastor Timotheo, kweli katika Uislamu ulikuwa hufai kabisa. Yaani qul, hata maana ya qul ulikuwa hujui. Hatujui qul qul. Ina maana wewe katika Uislamu ulikuwa mganga, tena mganga wa kienyeji. Sasa kwa sababu qul, tena Allah anasema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Hii ni aya iko kabisa. Mungu anasema nimekutuma uwaonye watu na wakinge watu na moto wa jahannam, waeleze. Hii aya iko kwa sababu neno qul, hata maana ya neno qul hujui. Nitakufutafuta baadaye insha Allah. Sasa uallimuka insha Allah maana qul na baadhi ya mambo mengi tu, alafu nitakupatia Ustadh Juma hapa. Kwa utamfusio. Sasa yeye amekuja ametapatapa. Andi swali iliyoulizwa hapa haijibiki. Wapi Yesu kamtabiri? Tunataka neno kabisa Yesu kama alivyomtabiri Muhammad. Yesu kamtabiri Muhammad kwa jina. Tulikuwa tunataka wapi kamtabiri Paulo? Unajua natuma mitume na waandishi. Katoa andiko mitume ambayo kwamba Yesu aliwatuma na wasoma hapo tuone kama Paulo yuko nani. 11 kitabu cha Mathayo. Piga vitu mwanangu.
11 Mathayo inasema
Twende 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 vitu wewe.
15
Nini? 12.
12.
Ehe.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Na majina. Ehe. Hao kama anasema Yesu aliwatuma ni haya. Ehe.
Wa kwanza Simioni aitwaye Petero, Andrea nduguye, Yakobo Zebedayo, Yohana nduguye, Filipo, Bartholomayo, Tomaso, Mathayo, Yakobo na Thadayo, Simioni Mkananayo na Yuda Iskariote Kapuchi.
Wa kwanza Simioni, Andrea nduguye, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ehe. Safi. Ehe. Ongeza na Paulo watatu.
Paulo amna.
Ongeza 13 Paulo. Thubutu apatikane wapi? Hakuna Paulo, hakuna pale. Tunataka andiko kama 61:6 Qur'ani. Yaani kabisa vile aliweka wazi kabisa kabla Yesu kuondoka aliwaambia kuna kidume anakuja.
61:6.
Andiko kama iko safi, iko wazi kabisa, wazi hani. Ehe.
Na akumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu
Ndio. Yesu aliposema, naam, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi kabila 10.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Ehe. Safi. Na kutoa habari njema ya mtume ataitwa nani? Au tukose kama hii takbir, thubutu, ipatikane hiyo, ipatikane, dunia inaisha kesho. Andiko kama hii ikipatikana, dunia inaisha kesho. Alafu kaja hauwezi kutetea andiko 12:7 kitabu cha Wakorintho wa pili, kapita hapo. Wewe unajua, ya hapa Paulo mwenyewe anasema mimi mjumbe wa shetani. Huwezi kutetea hii andiko, piga vitu mwanangu.
Wakorintho wa pili.
Aliomba andiko wapi mtume? Paulo sio mtume. Subiri, ilikuwa dakika 5.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, wa shetani, wa shetani.
Ehe. Safi. Ndio. Na alipewa mjumbe. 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 No. Andiko kama iko wazi, iko wazi Waislamu. Mmeelewa, mjaelewa? Tena alikuwa anafanya kazi na Ibilisi.
Alafu mwalimu anasema Paulo tulimpiga kwa masinagogi,
Sasa tutakuja hapo, si alikuwa mnafiki? Mimi nikwambia alikuwa mnafiki Paulo. 1:10 alitupiga sisi 1:19 kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:19.
hatukumpiga yeye ndio alitupiga. 1:19 Timotheo.
Alikuwa anafanya collaboration na Ibilisi. Kwa vile mwimbaji atakuja aitisha collaboration. Yeye alikuwa anapiga collaboration na mal'uni laini la'natullahi alayhi. Piga vitu wewe.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda ambao
Katika hao ambao mimi Paulo
nimempa
Ibilisi, yani Paulo anasema hawa wanafunzi wangu nimempa
shetani watu hao ili wafundishwe
Tulia. Angalia. Shetani anafundisha na kufundisha.
wasimtukane Mungu.
Imeeleweka ama haijaeleweka?
Imeeleweka mwalimu.
Andiko hawa. Hii swali imeulizwa kidogo na Sheikh Yusuf. Wapi Yesu kamtabiri Paulo? Ikipatikana mimi Yahya leo sijavaa kanzu, navua kofia tena siwe hii hapa. Hii hapa.
Okay, asante, asante, asante mwalimu.
Tunachemsha. Kwa hiyo nikimalizia mwenyekiti.
Huyu anajua maana ya utabiri.
Hapo sasa.
Kwani utabiri mpaka utaje jina? 18:18 Kumbukumbu la Torati.
Yaani alienda Baba Yao and Sons Primary School.
Hii shule iliyokufundisha 18, jamani, utabiri hautaje jina. Utabiri hautaje. Soma andiko 18:18 la Torati.
Kumbukumbu la Torati 18:18 inasema, acha nipate mwalimu.
Soma. Naam.
Mbona mtihani utabiri alafu anataja majina. Inna lillahi. Inasema hivi, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake.
Inasema mimi ndiyo. Ametaja jina.
Wapi?
Kwa hivyo mimi hakutaja jina. Kisha huyu amesoma wapi? Akaja akasoma. Mimi swali langu ni fupi tu.
Ndio
Amekuja akasema Yesu alikuwa na mitume 10 na ngapi?
12.
Kwa hivyo kwa hiyo orodha Paulo hayu.
Hayupo.
Tuna kazi. Soma andiko Luka 17:1.
11 inasema
11 Luka. Naam.
yaani unajua huyu jamaa yaani utabiri alafu anaweka kazi ya Yesu aliyoichagua. Anasema basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70,
Naam. Basi Kristo. Sasa wewe hayo majina ya jua, hayo 70, hayo majina ya jua. 70, malizia.
akawatuma wawili wawili.
Kwa hivyo Yesu hakuwa na wanafunzi 12 unaojua wewe tu, alikuwa na zaidi. Sasa swali langu linakuja hivi, hata usoma andiko mwalimu, andiko moja
Ndio. Naam. Moja.
ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi, ndani ya nini?
Quran. Ndio. Hadithi.
Inasema Paulo si mtume. Ukitoa andiko moja ndani ya hadithi, ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia, Paulo si mtume, basi mimi ninawacha Ukristo leo.
Unajua Ishmaeli, Ukristo hatutaki uache. Hata hapa Ruben unaona msikiti dogo, hakuna nafasi yako. Wewe baki huko huko. Msikiti wetu dogo bala, anakuja huyo ataleta taabu msikitini, ni akae tu huko. Ni akae huko huko huko. But sio kusema akae huko huko kwa Ukristo, sio kusema kwamba hatupi jibu. Msomaji juu ya meza. Juu ya meza peana CD kwa mtu mwingine. Hizo unapata kuna mada tumepiga na hawa vidume maua. Tumepiga miaka siku 15, tuko na mada 15 na hawa. So ziko inapatikana CD zake.
Zameru Maua.
Meru Maua unapata vitu pale.
Day one pale.
Na kuna zingine mpaka za mwaka juzi. Ziko mingi tu. Msomaji, Timotheo ama Ishmael ameomba andiko moja katika hadithi, katika Biblia, katika Qur'ani, Paulo sio nani?
Mwalimu si mtume.
Mimi nasemaga mtoto akililia wembe tunampa. Na nikikupa andiko usitoke kwa Ukristo, ukae huko huko, maana utatutaabisha msikitini. Msomaji ataanza fusho kuangusha.
Mwalimu. Haina shida na mwalimu.
Msomaji 15:9 Wakorintho wa kwanza.
Ndio. 15:9 Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Inasema ata 15:9.
Ndio.
Inasema hivi, maana mimi ni mdogo katika mitume,
Maana sikiliza maneno mazuri, Kiswahili cha kueleweka. Paulo anasema mimi ni mdogo katika mitume. Yaani yeye ni mdogo katika apostles, katika mitume,
nisiyestahili
ambaye sistahili kuitwa.
kuitwa mtume.
Afadi Kiswahili beta. Hastahili kuitwa nani?
Mtume kwa sababu
Kwa hivyo kauli ya Paulo hafai kuitwa nani?
mtume.
Kwa hivyo Paulo tukimfuata maneno yake tusimuite nani?
Mtume.
Kama hatutamwita mtume ataitwa nani? Wakorintho wa kwanza ile 15.
Wakorintho wa kwanza
Ile 10 hastahili.
kwa
Ndio mimi nashangaa kwa nini Wakristo mnajitaabisha? Kwa nini mnamuita kitu ambacho hastahili kuitwa? Hastahili. Toba shiri.
kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10 Elfu katika Kristo, walakini maana
Walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo.
kumbe Paulo ni nani?
Paulo ndiye aliyewazaa, anakuwa baba yao,
Akakuwa nani hapo? Kwa hivyo Paulo sio mtume bali ni nani?
ni baba yao
Ni baba yao. Paulo ni baba, si mtume.
Babuji.
Tumuite babuji. Msomaji. Paulo msikitini kazi yake ilikuwa gani? Msomaji, 26:11 Matendo ya Mitume.
Mwalimu
Msikitini alikuwa hajaenda kusali kule.
26 26
Huyu mnafiki alikuwa akienda msikitini kufanya kazi gani? Peleka chini.
Wakorintho wa kwanza,
Zatosha kukutoa kanisani kupeleke msikitini. Peleka chini.
Matendo ya Mitume mwalimu
Matendo ya Mitume 29:11. Ismaili ananiangalia kali mimi nilimtoa kwa Uislamu. Ushindwe. Teremka chini.
26:11 inasema, na mara nyingi katika masinagogi yote,
Ndio. Na mara nyingi katika masinagogi yote.
yani misikiti yote, naliwaadhibu
Ndio. Ndio. Kumbe kazi yake ilikuwa ni kutandika nini?
kuwatandika watu, na nikawashurutisha kukufuru,
Kumbe misikitini alikuwa akisurutisha watu kufanya nini? Ndio, na walipouawa nalitoa.
na walipouawa idhini yangu mwenyewe.
Kumbe kazi ya Paulo ilikuwa ni kuua kina nani?
Waislamu
Ashindwe Paulo pamoja na nyinyi.
Riversaika.
Muda wangu ndio huo.
Okay, asante mwalimu, malizia.